Reke thiĩ ndĩmathikĩrĩrie. Sawa. Haya. Wewe.
Nake nĩ atigire
Niĩ rĩu ona ũyũ ngĩmũkĩririe hĩndĩ. Ngwĩciria na hĩndĩ ĩyo rĩu ekũmũheaga o maũndũ maingĩ.
Gũkaiguĩka mũndũ wĩna meciria maingĩ.
Ĩĩ, ona ira nĩ aramũhũrĩire atĩ mũthenya na mũtumia ũcio no kĩrĩa nyonire rĩ, he kamũtũngi kau korwo nĩ kũripũka rĩ, kangĩripũkire.
Atĩ mũndũ e mbere.
Majina yangu naitwa Peter Kibiru Muturi ambaye ndiye chairman ya Community Policing. Eneo letu tuko na hao watu wengi, hata wengine vijana unakuta wanaenda wakiongea kwa barabara, kwa maana nao tena hiyo shida ikifika anafikiria kunywa madawa ndio njia yake ya kujisaidia. Anakunywa madawa kidogo kidogo, hana akuli mzuri, unakuta ako kwa barabara akiongea akiokota makaratasi. Ni wengi sana. Ofisi kama hiyo tuko na moja tu ambayo anakaa desk katika Kikuyu Police Station. Tuongezewe hata hizi post, tuwekewe hao watu ya kupeana counseling. Kwa maana mtu anajisikia ama unaona mtu yako ako na shida, unaenda unampeleka huko, anaenda sasa, na wale wataalamu hao ndio wanaweza saidia sana. Tuongezewe katika karibu na wananchi.
Yangu ni Bernard Kamau, ama jina linalojulikana ya Mtage Thurai, the son of never give up. Jika kama huduma ambapo wakati unapoona mmoja wetu ama jirani yetu ana shida ya mental health, anahitaji kukimbizwa na at least kuna kuwa na madawa, sababu kuinaweza katengeneza na kukose dawa, kwa hivyo haitakuwa imesaidia. Kuwa saa ingine janga la kukosa kujielewa ako wapi, unapata anaanguka, kwa hivyo ana mental health ya kichwa. Jambo hili lililompata ni mwaka umeupita, na ambapo amekuwa akienda kwenye matibabu, na sasa hivi jana tuliweza kaongea na yeye mwenda wa saa 10 na dakika 41, akaniambia, ndugu yangu, njoo unione tuweze kuzungumza. Nikamwambia nami dadangu, ndio natokea kazini, nitaweza kuzungumza nawe ili tuweze kujua tutasaidiana na yeye dadangu namna gani. Ila tu haikuweza kufikania, nimeweza kufika na nikapata ashaungua. Mimi nasema Mungu amrehemu dadangu Virginia Wanjiru, sababu yako inasemekana ya kwamba this world is not ours, don't handle the property like yours, ya sababu ya kwamba kuna mahali tumeitiwa taji huku mbinguni.
Njĩtagwo Monica Muthoni Gikonyo, ũyũ ni my sister. Saa 8 hivi alikuwa ameletwa na watu wa kanisa. Jana alienda kanisani mzuri, karegeshwa mpaka hapa, kisha baadaye mimi nikaitwa na jirani yangu akanikuta mpaka huko eka moja. Mimi kukuja hapa nikapata sister yangu anapiga nduru. Sasa tukakuja na mathe. Mathe sasa kuja naye hapa. Sikuamini.
Peter Kamau.
No nĩ sister yakwa akili.
Ati nini?
Amekuwa akienda hospitali anakunywanga madawa, sasa anakuwa na hiyo shida ya akili.
Kwa hivyo ni mnashuku ni yeye aliwakisha hiyo moto?
Si kushuku ni yeye, si ati ni mtu ati alitoka huko ama aje, ni yeye.
Labda mlikuwa mnamsaidia kupona na
Anapelekangwa hospitali wakati ameanza hizo. Sasa ya jana ni kama ilizidi sana. Juu hata hajai fikiria kujichoma ama nini.
Mngetaka kusaidiwa?
Saidiwa, tungetaka kusaidiwa kwa sababu hatuna hiyo uwezo.